Ambao warning nayo hapa Watanzania. Najua Watanzania wanapenda sana kusikiliza michezo. Yaani katika akili Mtanzania mnyime kitu kingine chochote, usinyime kusikiliza michezo. Umeelewa vizuri? Kweli unajua taratibu ya timu yako, unajua taarifa ya timu yako, ila ndio maana wakaweka hapu za Yanga, ufuatilie timu yako ujue kila kitu. Umeelewa vizuri? Ila ukitaka uchambuzi kumsikiliza kina Ambangile, kina Jemedari, umeelewa vizuri? Wewe ni sawa sawa unapotea katika mpira. Hawa wazungumzii mpira, hawa wanazungumza madafu na madudu. Umeelewa vizuri? Leo inaonekana kama mechi ya Simba kule wanaenda watapata magoli. Alafu hapa Yanga inaonekana mechi ya Yanga hawezi kupata magoli. Kwa jinsi wachambuzi jinsi wanavyochambua hivi. Sasa wanachambua mpira, wanachambua uandazimu. Umeelewa vizuri? Yaani huyu kwa jinsi alivyocheza hapa na alivyokosa, kule atapata magoli. Wanavyosema Cairo. Huyu aliocheza hapa Yanga akapata nafasi na magoli kakosa, kule hawezi kupata magoli. Yaani mwenye taratibu wa kupata Simba anaweza akapata magoli, hana uwezo kwenye malali Simba goli. Yaani ila Mamelodi ana uwezo wa kunyima Yanga goli. Sasa wewe unachambua mpira, wewe una yani wewe umekaa hapo, yani kama mtu ambayo una manyanga yako ndio umeshakaa tena, umekuwa kama wazee fulani tena wa Kilinge sio wachambuzi, si ndio? Yaani wanatoa matokeo. Wewe ni mchambuzi, kaa hapo basi chambua tusikilize kile ambacho unachotathmini za details za mpira. Sisi unayotuona details za mpira tunazo. Sasa mimi hii ndio nawaonya mashabiki wa mpira wa Tanzania wasipende kusafiri na hawa chawa ambao wa Simba, hawa chawa wa Simba hawa wasipende kusafiri nao, ambao wanaichambua mpira, wachambuzi wa Tanzania. Wakisafiri nao hawa kwa akili zao, Diamond kwanza kawachapa kubwa sana, na ndio maana alimtukana mwandishi pale juzi juzi juzi, alimkosoa pale. Unaona bwana, kamuuliza swali, kwa ajili gani ulimwanzisha Mzize ukamweka Wede professional nje? Umeelewa vizuri? Akamuuliza we mwandishi au shabiki? Unaona bwana, wewe mimi mwandishi. Akamuuliza yule nza kuchomekea yule, si unamjua ni South Africa yule?
Ndio.
Akamuuliza yule Shaulile na huyu Mzize nani mshambuliaji hatari? Ukapita Shaulile alipiga shot target ngapi kwangu? Hata moja. Mzize alipiga ngapi? Akataja. Akamwambia kwa hapa takrimu nani hapa bora? Halafu akasema neno lingine sio nilijua. Wede ni mtu ambayo taifa lingine ndio atawapa manufaa. Lakini huyu ndio kizazi, hakuna striker mwingine hapa Tanzania. Ina maana lazima huyu apate uzoefu na aendelee kucheza. Ina maana yani kuna watu wanaombea Mzize akae benchi acheze mtu mwingine, wakati hili ndio taifa la Tanzania. Wewe una striker Tanzania hapa? Anaambia mtu waliobaki sasa hivi striker anayempita Mzize hapa Tanzania hapa. Aniambie striker gani? Yaani anayempita Mzize, lika ya Mzize na kaliba ya Mzize na watu waliokuwepo. Aniambie nani? Asinitajie mtu kwenye ligi. Kuniambia sijui Waziri Junior, Waziri Junior unaweza kulinganisha na nani? Hata kama anaongoza kwa magoli. Unaweza kulinganisha na Mzize. Uangalie Mzize wanankaba watu gani? Mashindano ya klabu bingwa wanankaba wana nani? Shirikisho wanankaba wana nani? Yaani uadhimu uangalie mpira ndio unavyoangalia. Yaani uangalie mabeki wa Mamelodi wanankaba Mzize wangapi wangapi na anaweza kumsalimia William golikipa kule. Sasa soma mabeki wa KMC wale. Sawa. Sasa mimi ninawasihi wa Tanzania watulie, wasisafiri na hawa wachambuzi. Wachambuzi wa mpira wa Tanzania ni wehu. Unaona, wachambui mpira vizuri, wao wanaongelea ujinga ujinga tupu. Unaona bana, yangu ndo onyo yangu hilo. Na onyo lingine naye wapa nawapa Simba. Onyo naye wapa lingine nawapa Simba. Wasitegemee kesho kule kufuzu. Wao wanaenda kuchapika. Wametaka atachapika, hawajataka watachapika. Hiyo ndo nimesema nza Kilinge. Timu kesho inayofuzu ni moja tu, Da Young Africa Sports Club International, ambao wa vijana wa Afrika ndio inayofuzu. Sasa hili ninawaonya, kama wajala futari, kama wajala daku, wale daku mapema. Itafika mechi yao afu itakuwa daku awali. Wana Yanga wote daku tuziache, tule muda ambao saa 8, saa 9 ndio tule daku. Yaani hiyo ndio nasema. Ila Simba wale daku saa 2 mapema, kwa sababu kinachotoka kuenda kuwatokea Garika, Mungu na wanadamu mwenyewe ndo anajua. Lakini kule Cairo mimi nakwambia kuna hizi, kuna hawaida sasa hizi hapa. Umeelewa vizuri? Kule wanaenda kwanza kuchapika. Hizo zingine mimi sijui kwamba zinakujaje. Lakini Simba kule wanaenda kuchapika hizi kwanza. Mimi ninawaambia watulie, Simba kesho wajue mechi kalu, kesho anafuzu mwanaume mmoja tu, da Yanga Afrika. Asiyotaka anataka anione mimi mzee wa Kilinge. Hayo ndo maneno yangu.